My good people from Ukambani, from Western, from Nyanza, from kona zote hapa Kenya. Kuna wale maclient wangu ambao wamekuwa na wasiwasi, maybe kwa sababu nimelegea legea kwa biashara yangu ya kuuza asali. Nataka kutangaza ya kwamba mipango iko na tumetenga mizinga 100,000 inaingia hii September tarehe 20. Tutakuwa huko mashinani na huko maushago huko tunazieka huko, tunazipandisha kwa miti. Watu wa Nairobi watakuuliza sijui kama una digilu, eh? Una digilu ama sijui una gate. Una retaliate. Sasa tarehe 20 tutakuwa huko. Hapo December, January tutakuwa na good product na produce mzuri mzuri. So sasa tunawaletea ile pure Kitui honey, pure Kitui honey, yaani mali safi. Ukitoa katoto kako ka photocopy ka mali safi, kakileta shida tunakupea dawa kikohozi nini. Hiyo pure Kitui honey iko na solution za hiyo matatizo yote. So msikuwe na shaka. Nimesikia wengi wamelia sana. Zingine zilikuwa under maintenance. Mafundi wangu sasa wananipigia simu wakaniambia ziko sawa. Sasa tunapanga vile zinapandishwa na tumesema tarehe ni 20. Mizinga 100,000 inaingia. Kama uko na big land yenye sasa unaweza tukodisha huko tuendelee kuwekeza. Wewe tupe, tutakulipa renti, kwani iko nini? Hai. Mimi nawaambia tumejipanga. Tarehe 20 mambo ni makubwa. Pale Kitui, Michael Honey Production Company Limited. Na hata wale ndo wanaanzisha tunawakaribisha pia tuwafunze business. Maana sisi hatujifanyangi na hatujipeangi class. We are ready to do business with the kind of the person and we don't mind about who you are, where you come from, the situation that you are in. So, my people, you are all welcome. Tupatane.